Has come out of Egypt. They cover the face of the land and have settled next to me. Now come and put a curse on these people, because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the country. For I know that those you bless are blessed, and those you curse are cursed.
Biblia inasema Hesabu 22 mstari wa kwanza, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametendewa Waamori. Moabu akaogopa nao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Hallelujah.
Basi njoo wewe na kuisihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza kutapanya tupate kuwapiga, nikawafukuza kutoka nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is Balak the king
Huyo ni Balaki mfalme
asking Balaam to curse Israel.
akimuuliza Balaamu kuilaani Israeli, na haikuwa ilipokosa kufanya kazi,
And when it did not work, then he devised another means of abusing Israel
kisha akatafuta njia nyingine ya kuitusi Israeli
and causing Israel to seduce the women of Moab in chapter 25.
na kusababisha wanaume wa Israeli kuweza kuwatongoza wanawake wa Moabu.
And that God himself came to fight Israel.
Alafu Mungu mwenyewe akakuja kupiga Israeli.
What am I trying to say, people of Annex?
Je, najaribu kusema nini watu wa Annex?
I'm trying to say this.
Najaribu kusema hivi kwamba wakati umekuja ya kwamba sasa kanisa
The time has come that now the church has the same character as the children and the people that Balaam taught how to disobey God.
linalo tabia sawia ambalo Balaamu alifundisha kanisa kuweza kutomtii Mungu.
A syndrome is a symptom that is familiar.
Tabia ni ile ile mambo ambayo yanafanana.
That is why today there is Balaam syndrome in the church.
Ndio maana leo hii kunayo tabia ya Balaamu ndani ya kanisa.
I know you are not getting me.
Najua kwamba hamnipati,
But read for me Revelation chapter 2 verse 14.
lakini nisome Ufunuo 2:14 na kisha tutaelewa.
Then we'll understand. Before I invite the bishop, I have a warning to the people of Annex.
Kabla nimwalike askofu, ninayo onyo kwa watu wa eneo hili.
We have a character synonymous to the people that Balaam lied to.
Tunayo tabia sawia na watu ambao Balaamu aliwadanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody read for me today.
Leo nisome leo hii
Revelation chapter 2 verse 14.
Ufunuo 2:14.
In the name of Jesus.
Biblia inasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo.
Amen. Nevertheless, I have a few things against you. You have people there who hold to the teachings of Balaam, who taught Balak to entice Israelites to sin by eating food sacrificed to idols and by committing sexual immorality. Hallelujah.
Haleluya.
Those are the teachings of Balaam.
Hizo ndizo mafundisho za Balaamu.
He taught the church to be disobedient.
Alilifundisha kanisa kuwa watu wa kutotii.
He taught the church to be immoral.
Alifundisha kanisa kuwa washerati.
I don't blame you today.
Siwezi kukulaumu leo hii, lakini kunayo mafundisho uliyopokea.
But there is a teaching that you receive. Continue reading Luke, Jude chapter 1 verse 11.
Kitabu cha Yuda
1:11. I'm just about to finish.
iko karibu kumalizia.
The Bible says, verse number 11 of Jude.
Biblia inasema Yuda 1:11
It says,
anasema,
woe to them, they have taken the way of Cain, they have rushed to the prophet into Balaam's error. They have been destroyed in Korah's rebellion.
ole wao kwa sababu walikwenda katika njia Ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
And finally, 2 Peter 2 verse 15.
Na Petro wa pili 2:15, Biblia inasema,
The Bible says, verse number 15, they have left the straight way and wandered off to follow the way of Balaam, son of Beor, who loved the wages of wickedness.
Petro wa pili 2:15 anasema, wakaiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakaifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu.
There is a problem in the church today.
Kunayo shida, kuna tatizo ndani ya kanisa leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
That the devil has touched the powerful ingredient of the church.
Ambayo shetani amegusa ile viungo vya kanisa.
He has touched the most powerful ingredient of holiness.
Amegusa viungo vya nguvu sana vya utakatifu ndani ya kanisa.
He has just touched holiness.
Ameigusa utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And caused people to wear revealing garments.
Na kufanya watu kuvaa mavazi yanayoonyesha uchi wao.
And those are the teachings of Balaam.
Na hayo ni mafundisho ya Balaamu.
Because Balaam taught Israel to disobey God.
Kwa sababu Balaamu alilifundisha Israeli kutotii Mungu.
He received the wages of unrighteousness
Alipokea ujira wa udhalimu
so that he can lie to Israel.
ili kwamba aweze kudanganya Israeli.
Revelation has put it very clear.
Ufunuo wa Yohana umeiweka wazi kabisa.
He lied to the children of Israel.
Aliwadanganya wana wa Israeli.
And he's still lying to the people of Annex today.
Na bado anawadanganya watu wa mtaa huu mpaka leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
That you can walk naked and you still love the Lord.
Ya kwamba unaweza kutembea uchi na bado unampenda Bwana.
That you can be immoral
Ya kwamba huenda ukawa bado kwa msherati na bado unampenda Bwana.
and you still love the Lord. The businesses here in Annex,
Biashara zilizopo mtaa huu,
that you can do a wicked business
ya kwamba unaweza fanya ile biashara ovu
of selling whatever you are selling which God does not love,
ya kuuza chochote ambacho unauza ambaye Bwana haipendi, ukiharibu maisha ya watu.
destroying the lives of people. And those are the profits of unrighteousness.
Na hizo ni ujira za udhalimu.
And the Bible says, when Balaam touched the most powerful ingredient of holiness,
Biblia inasema wakati Balaamu aligusa ile viungo vya nguvu vya utakatifu,
God himself came and judged Israel.
Bwana mwenyewe alikuja kuihukumu Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of the people in here in Annex today,
Baadhi ya watu katika mtaa huu leo hii, hata kama ingawa ni Wakristo,
even though they are Christians, but they bear the judgment of the Lord in their lives.
lakini wamebeba hukumu ya Bwana maishani mwao.
Some of them have HIV.
Baadhi yao wana virusi vya ukimwi,
Ilhali alibatizwa na mzungu.
ilhali alibatizwa na mzungu.
Iliingiaje? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
What Balaam taught the church,
Kila ambacho Balaamu alilifundisha kanisa,
he taught the church to disobey God.
alifundisha kanisa kutomtii Mungu.
Let me tell you, when Jesus will come,
Wacha niwaambieni, wakati ambapo Yesu atakaporudi, anakujia marafiki wake.
he is coming for his friends. You cannot live like an enemy of the cross
Hauende uwe kuishi kama adui wa msalaba
and desire to enter heaven.
alafu kisha unatamani kuingia mbinguni.
Haujanisikia vizuri?
Haujanisikia vizuri?
He is coming for his friends
Anawakujia marafiki wake, wao wanaomtii Mungu,
who obey God, who never fell to the Balaam's teaching.
watu ambao hawakuingiana na mafundisho ya Balaamu, ambaye Bwana ati kwamba Bwana tazama moyo, ati Mungu anaangalia moyo, ati Mungu angalii mavazi.
That the Lord looks at the heart. Ati Mungu anaangalia moyo. Ati Mungu haoni mavazi. Hallelujah.
Haleluya.
Ati Mungu hajali hali yako.
Ati Mungu ajali hali yako.
Yet in Sinai,
Ilhali pale Sinai, wakati Bwana alishuka chini, alimuita Mose, tafadhali ondoa viatu vyako.
when God came down, he told Moses, please remove your sandals. He also told the children of Israel, don't touch the foot of the mountain.
Akawaambia wana wa Israeli, msiliguse ile wayo la mlima, msivuke kwenda kwa mlima, kwa sababu mahali pale ni patakatifu.
Don't cross over to the mountain. Because the place is holy. And so people of Annex, look now.
Na kwa hivyo watu wa mtaa huu, tazama sasa ile mafundisho ya Balaamu, mafundisho ya ufanisi, ya kwamba unaweza kupanda mbegu na ufanikiwe hapa ulimwenguni.
The Balaam's teaching, the teachings of prosperity, that you can sow a seed and prosper here on earth. How about the kingdom of God?
Na je, kuhusiana na ufalme wa Mungu?
How about the church that Christ died for?
Na je, kuhusiana na kanisa ambalo Kristo alilikufia?
After coming out of the choir,
Baada ya kutoka katika hiyo kwaya,
when you are dressed like that,
mahali ambapo Valia namna hiyo.
If Jesus appears to you,
Ikiwa Yesu atatokea kwako, je, utakuwa sawa?
are you comfortable? I'm just laying a case because the bishop is coming.
Ninaweka tu kesi kwa maana askofu yuaja.
Hallelujah.
Haleluya.
I know the life of students.
Najua kwamba kunayo wanafunzi, maisha ya wanafunzi,
Maisha ya wanafunzi. That you can cohabit and you are still okay.
ya kwamba unaweza kutongozana na bado uko sawa, kuishi na msichana kwa nyumba.
Kuishi na msichana kwa nyumba. Praise the Lord, Annex.
Bwana asifiwe. Annex.
Today this is your day.
Leo hii ndiyo siku yenu.
Come out and repent.
Njooni na mtoke na mtubu,
Because the devil has touched the powerful ingredient of salvation in your life.
kwa sababu shetani ameguza kiungo cha nguvu sana cha utakatifu maishani mwako.
Salvation without holiness is not salvation at all.
Wokovu bila utakatifu hata sio wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Najua hujanisikia.
Najua haujanisikia.
Salvation without holiness.
Wokovu bila utakatifu, wokovu uliofisadika,
A corrupted salvation. Salvation that is mixed with sin
wokovu uliochanganywa na dhambi, sio wokovu tena,
is not salvation at all. You are not born again.
hata hujaokoka.
And when Christ comes,
Na wakati Kristo atakapokuja,
the door shall be closed, you outside.
utafungiwa mlango kule nje.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I know you are feeling the pain of this gospel now.
Najua unahisi uchungu wa injili hii sasa.
One day Peter was preaching like this.
Siku moja Petro alihubiri namna hii katika Matendo ya Mitume 2:38, aliwaambia watu, njooni na mtubu.
In Acts chapter 2 verse 38. And he was telling people, come out and repent. Hallelujah.
Haleluya.
God is judging sin.
Mungu anahukumu dhambi.
And they asked Peter, what then do we do?
Alafu akamuuliza Petro, na basi tufanye nini?
Hallelujah.
Haleluya.
And Peter told them, repent and be born again.
Alafu Petro akamwambia, tubuni na mzaliwe mara ya pili mwokoke.
Bwana Yesu asifiwe, Alex.
Bwana Yesu asifiwe.
I know you claim you are born again.
Najua unadai kwamba umeokoka, lakini ninapokutazama tu, ile wokovu ya kimsingi tu haionekani.
But when I look at you, the simple basic salvation haionekani. Ninajaribu kuitafuta.
Najaribu kuitafuta, unaniambia iko ndani ya moyo.
Unaniambia iko kwa moyo. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lakini angalia, moyo wa mwanadamu ni danganyifu
Lakini tazama, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu
kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba.
kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba.
Hallelujah, Annex.
Haleluya, Annex.
Let us clap to the Lord as we worship and bring in our beloved bishop now.
Wacha tupige Bwana makofi tunapoabudu na kumleta askofu sasa.
Let us come out of the syndrome of Balaam.
Tutoke katika mafundisho ya Balaamu.
Ametudanganya sana ya kwamba ukitoa pesa mingi unaingia ufalme,
Ametudanganya sana ya kwamba ukitoa pesa mingi utaingia ufalme wa Mungu,
ya kwamba ukipeana shamba kwa kanisa utaingia ufalme.
ya kwamba ukitoa shamba kwa ajili ya kanisa utaingia ufalme wa mbinguni.
Leo tunakwambia bila utakatifu, hata upeane shamba yote, uwekelewe mikono nywele iishe,
Leo tunakwambia bila utakatifu, hata upeana shamba lote, uwekelewe mikono mpaka nywele iishe,
usome uzamifu hadi yote, usome kila kitu.
usome yote hadi uzamivu zote.
Hallelujah. You are going nowhere.
Haleluya. Hauendi popote.
Come and receive Jesus.
Njooni mpokee Yesu.
May the Lord bless you in the name of Jesus.
Wacha Bwana wabariki katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much. Let us worship as we bring in our
Yesu amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Mimi nataka nisikie makofi kwanza. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Jameni, kama huna sauti rudi nyumbani.
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema.
Mema sana.
Sauti jamani.
Mimi nashangilia ushindi wako, amenitendea mema, mema sana.
Makofi na vigelegele sana. I know the youth are on fire. I know. I know youth are on fire.
Kwamba vijana wana hiyo najua.
That one I know. If you are not on fire, this is not your crusade.
Kama hauko kwa moto, hii sio mkutano wako basi.
Amenitendea mema, Mwokozi wangu amenitendea mema, mema sana.
It is going to be very powerful. Just belt up.
Itakuwa ya nguvu sana wewe kuwa mshiriki.
Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Mwokozi Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Bwana Yesu anaweza.
Yesu Play the keyboard. This is your calling. This is the calling you have.
Mwokozi wangu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Vigelegele kwa Yesu. Just play the keyboard. It is going to be powerful in annex. Tutagonga shetani leo na stool. Na stool. You have invited me.
Mwokozi wetu anaweza.
I don't hear the youth. I don't hear the sound of the youth.
Mwokozi wangu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Bwana anaweza.
Yesu anaweza. Welcome to the kingdom of God.
Karibuni katika ufalme wa Mungu.
Yesu anaweza.
Shangilia Bwana anaweza.
Yesu anaweza. We have just begun. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia Bwana anaweza.
Yesu anaweza. Lakini the youth are not happy. There is a problem here. Yesu anaweza.
Shangilia Bwana anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Mwokozi wangu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Vigelegele kwa Yesu na makofi. Leo ni leo. Today is today. Ningekuwa mama ningetwanga vigelegele nani? Just play it. Just play the keyboard.
Pata.
Mwokozi Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Fariji mwema anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na nderemo kwa Yesu.
Tena vigelegele kwa Yesu.
Will you be on fire? It is going to be very busy, very powerful, very, very powerful.
Je, mtakuwa na nguvu? Mtakuwa ya nguvu hapa, ya nguvu sana.
Now let us pray.
Kwa hivyo hebu na tuombe.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus,
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
we honor you very much.
tunakuheshimu sana sana,
And we thank you for this wonderful opportunity
na pia tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kupendeza
that you yourself you have given to the students
ambayo wewe mwenyewe umepeana kwa wanafunzi
to come and speak to their own, their colleagues.
wakuja wanene na wenzao, wanafunzi wenzao.
Father, it is not by might or our strength,
Baba, sio kwa uweza na nguvu zetu,
but it is by the mercies of God
bali ni kwa rehema za Mungu
that we are gathered right in the heart of this center
ya kwamba tumekusanyika katika moyo wa katikati ya mtaa huu
to proclaim the name of Jesus,
kulitangaza jina la Yesu, jina la pekee ambaye mwanadamu aweza kuokolewa.
the only name by which man is saved. Father, I welcome you very much
Baba, nakualika sana
that now you may take authority
kwamba sasa ukachukua mamlaka
and cover this place by the power of the blood of Jesus.
na ukafunike mahala hapa kwa nguvu za damu ya Yesu.
We welcome you, mighty Holy Spirit of God,
Twakukaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu kwamba wewe mwenyewe ukanene na hao watu,
that you yourself, you may speak to these people because they're listening to you.
kwa sababu sasa wanakusikiliza.
Some of them are in their shops.
Baadhi yao kwenye maduka zao,
Some of them are in their small stalls.
kwa baadhi yao katika vibanda vyao,
They're listening to you.
wanakusikiliza wewe.
I ask you, my Father, that now you may allow the Holy Spirit
Na kuuliza babangu kwamba ukamruhusu sasa Roho Mtakatifu
to minister to these people, because it is you, Jehovah,
akanena na hao watu, kwa maana ni wewe Yehova uliyeiumba mtaa wa Annex
who created Annex, and you allow these people to be alive,
na ukaruhusu watu wako kuwa hai
to listen to your word.
kusikiza neno lako.
I welcome you, my Father, that you alone you may be honored.
Na kukaribisha Baba yangu kwamba wewe peke yako ukaheshimiwe katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, amen.
Amina.
Makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu.
And the sound is very powerful.
Na sauti iko sawa kabisa.
Now, my name's Bishop Remy.
Anaitwa Askofu Remi.
I am the Bishop of Cheptiret.
Yeye ni askofu wa eneo la Cheptiret.
I am born again.
Ameokoka.
I love Jesus as my Lord and my Savior.
Anampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu.
I am well aware that this is the meeting for the students, right?
Ninajua vyema kabisa kwamba hii ni mkutano wa wanafunzi, sivyo?
This is the congregation for the students.
Hii ni kusanyiko kwa ajili ya wanafunzi,
And I don't think there is any other place
na sidhani kama kuna mahali pengine
that deserves this message
ambayo inafaa ujumbe wa aina hii
and deserves this crusade
na inafaa mkutano wa aina hii,
than this place called Annex.
ijapokuwa mahali hapa paitwapo Annex,
Because I've always been on this road.
kwa sababu ni kila mara nimekuwa katika mtaa huu, barabara hii, na ni kweli kwa hakika
And yes, it is true that Annex requires this crusade.
kwamba Annex haihitaji mkutano huu.
Annex requires this crusade.
Annex inahitaji mkutano wa hadhara kama hii.
The right place to be this evening is called Annex, where students are full, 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 full.
Mahali palipo sawa kwa jioni ya leo hii inaitwa Annex, mahali ambapo wanafunzi wamejaa, wamejaa kabisa, wamejaa mahali hapa, lakini wakienda jehanamu.
They are full along this place, but going to hell. Hallelujah.
Haleluya!
That is why I welcome you so much with a lot of joy.
Na hiyo ndio sababu nawakaribisheni sana na furaha nyingi,
Because for me, I'm going to talk to students. I want to talk to students.
kwa sababu mimi naenda kuzungumza na wanafunzi.
I happen to be a tutor. I understand students.
Mimi ni mwalimu, ninaelewa wanafunzi.
So I really need to speak to students.
Kwa hivyo nahitaji sana kuongea na wanafunzi.
Because you look at the life of students.
Kwa hivyo ukitazama maisha ya wanafunzi,
These are bodies going to hell. These are people heading to
Hawa ni watu wanaoelekea jehanamu, lakini hata hawajui kwamba wanaenda jehanamu.
But they are not aware that they are going to hell. I want to say things here you will not believe.
Nataka kusema mambo hapa hautaamini, kwa sababu
Because, you know, it is important as a young person.
ni muhimu kama mtu kijana.
You know, you see some wazee are in this place.
Unaona wazee walioko mahali hapa
They wish they could reverse.
wanatamani wangerudisha nyuma, wangerudisha maisha nyuma na wawe vijana tena.
They could reverse life and become young people. They wish they could get that opportunity
Wanatamani wangepata hiyo nafasi kurudisha nyuma maisha yao na uwe mahali ulipo sasa wewe, ili wewe mahali ulipo sasa
to reverse their lives and be where you are. But you here you are, you are wasting life.
unachezea maisha.
That is why I want to also agree with Senior Peter that we don't come here for drama. We don't come for comedy.
Na ndio maana nakubaliana na mchungaji hapa kwamba hatukuja hapa kufanya matumizo, ilhali wanafunzi wanaenda jehanamu.
And yet students are going to hell. Students are going to hell. They came from the village.
Walitoka vijijini, walitoka vijijini, baadhi yao
They came from the village. Some of them came from places there is no electricity.
walitoka mahali hata hakuna stima, walitoka mahali hata hakuna stima, alafu wakaja hapa,
They came from places hakuna stima. Then they came here. Then they found electricity.
alafu wakapata stima.
Now they are using electricity to watch pornography.
Sasa wanatumia stima kutazama pornografia.
That is why I want to talk to you.
Ndio maana nataka kuzungumza na nyinyi.
Wengine you follow their lives deep, deep, deep in the villages of Turkana,
Wengine wanafuata maisha yao kule ndani ndani katika vijiji vya Turkana, mahali hata hakuna stima, hakuna hata mahospitali, hakuna chochote.
where there is no power, there is no hospitals, there is nothing. Then he came here and became the Yoyo Annex.
Alafu akaja hapa, alafu akawa yoyoa mahali hapa.
No, mimi mtanipiga na mawe, nimezoea mawe. But we are going to talk.
Leo tutazungumza.
The book of, I want to just begin like this.
Ningependa kuanza hivi.
I want to begin by a scripture
Ningependa kuanza kwa andiko
that we will not answer now
ambayo hatutajibu sasa hivi
until we go to other scriptures.
hadi tuende katika maandiko mengine.
The Bible says in the book of Psalm,
Kitabu cha Zaburi,
please read this scripture with me because it is important.
soma hii andiko pamoja nami kwa maana ni muhimu kabisa.
The Bible says in the book of Psalms 119,
Biblia inasema Zaburi 119 mstari wa 9.
verse 9, how can a young person stay pure? Don't read the last one. Just read the question.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
That is a question I have come to ask Ernest.
Hiyo ndio swali ambayo nimekuja kuuliza hapa Annex.
And you cannot answer the second part.
Na uweze kujibu ile ujumbe ya pili, sehemu ya pili, sehemu ya pili ya andiko.
Sehemu ya pili ya hiyo verse, you cannot answer that until you ask yourself, why was it important
Hauwezi kuijibu hilo hadi utakapojiuliza ni kwa nini ilikuwa muhimu kwa Daudi
for David to ask Annex this question?
kuuliza Annex swali kama hilo, kwa sababu nazungumza na Annex iliyojaa vijana, iliyojaa watoto.
Because I'm talking to Annex full of young men, full of students. This is a student university
Hii ni shule ya wanafunzi,
where everything is found in Annex.
mahali ambapo kila kitu inapatikana hapa Annex.
Sosian is right here, where they are dumping children.
Sosianiko hapa, mahali ambapo wanatupa watoto.
That is why David is saying, is there any way that a young person at your age
Ndio maana Daudi kauliza, je, kunayo njia yoyote ya kwamba mtu kijana kwa umri wako awe mtu mwema?
can be a good person? Is it possible at one point in life for a young man of 18 years,
Je, yawezekana katika sehemu moja maishani mwake kwa kijana wa miaka 10 wa umri 18,
for a young man of 20 years, 20 years, a young lady of 20 years, is it possible for a young person, kiwango yako, rika yako,
wa kijana wa umri wa 20, miaka 20, msichana mdogo wa miaka 20, je, yawezekana ya mtu kijana wa rika yako awe mtu mwema?
to be a good person? Because for David to ask this question,
Kwa sababu kwa Daudi kuuliza swali kama hili, hii ilikuwa swali la dharura, hii ilikuwa jambo la hatari hapa Annex, kwa maana Biblia inasema, je, kunayo njia yoyote ambayo mtu kijana awe mtu mzuri mwema?
this was an emergency. This was a tragedy in Annex. Because the Bible says, is there any way that a young person can be a good person?
You know what I get in this scripture?
Unajua kile ambacho napata katika hili andiko
Is that all young men had become bad, had become rotten.
ya kwamba vijana wote walikuwa wameharibika, walikuwa wamekuwa wabaya.
The way Annex are rotten,
Jinsi ambavyo Annex imeoza, pia wasichana wadogo hapa Annex
the young girls in Annex are aborting children and dumping in the river.
wanawavya watoto mimba, wanavya mimba na kutupa mtoni.
The young girls that are in this center are busy counting babies in the river,
Wasichana wadogo ambapo wako katika mtaa huu wanahesabu watoto katika mitoni,
are busy counting children.
wana shughuli mingi wakihesabu watoto,
They are walking with everything I'm going to say. They are busy. They are busy in Annex.
wana shughuli mingi wakitembea na mambo ambayo naenda kusema hapa.
It troubles God.
Inamshtua, inampea Mungu wasiwasi.
Inapea Mungu wasiwasi. Then God is asking, is there a way in Annex
Alafu Mungu anauliza, je, kunayo njia hapa Annex mahali ambapo mtu mdogo kijana anaweza kuwa vizuri akiwa amenyoka?
where a young person can grow up straight, straight? Because you look around, there is no solution.
Kwa sababu unapotazama hakuna suluhisho.
You see the girls, you see the young men, all of them are going to hell, competing with girlfriends, wanang'ang'ania wasichana.
Unaona wasichana, unaona wavulana, wote wanaenda jehanamu, wanang'ang'ania wasichana.
Then David is asking, is there a solution?
Alafu Daudi anauliza, je, kunayo suluhisho?
No, you told me to come and talk to students.
Mliniambia nije nizungumze na wanafunzi.
Is there a solution?
Je, kunayo suluhisho?
Is there any church, any way
Je, kunayo kanisa ama njia yoyote
that can give a solution to this?
ambayo yaweza pia na suluhisho kwa ajili ya hii?
Because the more people go to school,
Kwa sababu zaidi ya vile watu wanaenda shuleni,
the more watu wanaenda shule university,
jinsi ambavyo watu wanaenda katika chuo kikuu,
the more they become worse.
jinsi ambavyo wanaharibika zaidi.
Badala ya kusaidika university, wanaoza zaidi.
Badala ya kusaidika university, wanaoza zaidi.
There is no solution in the university.
Hakuna suluhisho katika chuo kikuu.
I am very shocked the way you do.
Nimeshtuka vile ambavyo umeshtuka,
That the more you go to school
ya kwamba jinsi unavyosonga ukisoma shuleni, jinsi unavyosoma zaidi, jinsi ambavyo unaharibu unakuwa mpumbavu zaidi.
and the more you study, the more you become stupid. You didn't hear me.
Haukunisikia.
It has reached a point in this generation, the more you study, you go up.
Imefika mahali katika kizazi hiki, jinsi ambavyo unasoma na kusonga juu.
You come from primary, secondary, I mean tertiary, college, whatever, PhD, those masters, those degrees.
Ulitoka shule ya msingi, shule ya upili, ama college ama university, PhD na masters na degree.
The more you study, the more you become stupid.
Jinsi ambavyo unasoma, jinsi ambavyo unakuwa mpumbavu zaidi.
Walevi wote Annex wamesoma.
Walevi wote hapa Annex wamesoma,
Washerati wote Annex wamesoma.
washerati wote wamesoma.
Is there a solution?
Je, kunayo suluhisho?
How comes the most immoral men in Annex
Yawezekanaje watu walio washerati wanaume zaidi hapa Annex wamesoma mpaka masters?
wamesoma mpaka masters? Washerati number 1 Annex wako na certificates kwa nyumba.
Washerati wa kwanza katika mtaa huu wako na certificates kwa nyumba, walienda shuleni.
They went to school. Me, I'm asking Annex, is there a solution to a young man?
Ninauliza mtaa huu, je, kunayo suluhisho kwa mtu mdogo?
Why are we assuming like things are good?
Kwa nini tunakaa ni kana kwamba mambo yako sawa?
No, I want to jump down. I want to jump down. Why are we assuming that things are okay in the life of the youth
Nataka kuruka chini sasa. Kwa nini tunapuuza tu ya kwamba mambo iko sawa katika maisha ya vijana na wachungaji katika mtaa huu hata hawana mamlaka, hata hawana mamlaka ya tabia njema ya kulikemea dhambi kanisani?
and pastors in Annex have no authority, have no moral authority to rebuke sin in the church? That is why they come from the village to come and study.
Na hiyo ndo sababu wanatoka mitaani kuja kusoma, alafu wakija kuja hapa
Then they come here. They are now women without marriage.
sasa ni wanawake ambao hawajaoleka, wanahesabu watoto na wanatupa mitoni,
Wanahesabu watoto na wanatupa kwa mto. Wadada wanazaa kama nini? Is it called a grasshopper or what? This thing that gives birth daily. Then you don't see the children.
alafu kisha huoni watoto, unaona yeye ndiye anazeeka,
Unaona yeye ndiye anazeeka. You wonder whose mother is this?
unashangaa huyu ni mama ya nani?
The more they grow up, the more they become stupid.
Jinsi ambavyo wanakuwa, jinsi ambavyo wanakuwa wapumbavu.
That Is why David is disturbed.
Na hiyo ndio sababu Daudi anasumbuka.
Me, I don't come to you to ask for sadaka. I have more than enough.
Mimi sikuja kuuliza sadaka, nimekuja kuzungumzia.
I want to talk to you. David is talking to the church, especially you, the young man,
Daudi analizungumzia kanisa, haswa sana wewe kijana, wasichana wadogo,
the young ladies, the young guys in the city of Annex.
vijana wadogo katika mtaa huu na jiji la Annex.
David is so disturbed and is asking you, Annex, is there a young person that can give an example?
Daudi anasumbuka sana na anawauliza, enyi Annex, je, kunaye mtu kijana ambaye anaweza peana mfano?
Is there even one person in Annex that can stand firm and call sin sin and rebuke sin?
Je, kunaye hata mtu mmoja hapa Annex ambaye anaweza kusimama thabiti na kuita dhambi dhambi na kuikemea dhambi?
Hallelujah.
Haleluya.
David is asking this question.
Alafu Daudi anauliza swali hili.
Why did he ask this question?
Kwa nini aliuliza swali hili?
We have not answered it. We have not answered.
Hatujaijibu.
We have not answered this question.
Hatujaijibu hilo swali.
The answer of this question is in the next line, which we cannot read until I read to you why David asked this question.
Ni swali ambalo tutaijibu iko katika laini inayofuata ambayo hatuwezi kuisoma hadi niwasomee kwa nini Daudi aliuliza swali hili.
You know, it looks like one verse, one verse.
Inaonekana kama sura moja.
How can a young man make his ways pure?
Inaonekana inawezekanaje mtu mdogo kufanya njia zake kuwa safi?
You know, your pastor on Sunday will read that scripture while running.
Mchungaji wako wa Jumapili atasoma hicho andiko akikimbia tu,
Then asome verse, the next part, which says, by obeying the word of God.
alafu asome ile awamu nyingine ambayo inasema kwa kulitii neno la Mungu.
It is not just that.
Sio hivyo tu,
You need to know why David had to ask this question.
inabidi ujue ni kwa nini Daudi aliuliza hili, kwa sababu kuna janga katika chuo kikuu,
Because there is a tragedy in the university. There is a problem in the college.
kuna shida katika taasisi.
Mtoto wa class 6, mtoto wa class 6 tayari amezaa mara tatu.
Mtoto wa darasa la 6 tayari amezaa mara 3.
Mtoto wa class 6 amezaa mara tatu.
Mtoto wa darasa la 6 amezaa mara 3.
Mtoto mdogo wa class 4 matiti ishaanguka.
Mtoto wa darasa la 4 matiti imekwisha anguka.
Watoto wamenyonya matiti tayari ishaanguka at class 6.
Watoto wamenyonya matiti tayari imeshaanguka katika darasa la 6.
Then you want to tell me this question is simple?
Alafu nataka kuniambia kwamba hili swali lilikuwa swali tu rahisi.
It is not.
Sio swali rahisi.
A young girl of class 7
Msichana mdogo wa darasa la 7 amekuja hapa Annex, amenunua handbag kadogo, amejaza pills ndani
amekuja hapa Annex, amenunua handbag kadogo hivi, amejaza na pills ya kupanga uzazi.
ya kupanga uzazi.
A class 6 student, a class 6 baby anatembea na pills kwa bag.
Mtoto wa darasa la 6 anatembea na pills kwa bag yake.
Unapanga uzazi gani?
Unapanga uzazi gani?
And they are very rude, very rude.
Na ni wakaidi kabisa.
That is why David is asking,
Na hiyo ndio sababu Daudi anauliza, je, kunayo njia yoyote?
is there a way? Is there any way that the young men can be helped?
Je, kuna njia yoyote ambayo vijana wanaweza kusaidia?
Jameni, where are the young men? Where are the young men in Annex?
Wako wapi vijana katika eneo hili?
Because the Bible is talking about you.
Kwa sababu Biblia inawazungumzieni
But now you have to stand firm, stand firm, stand firm, stand firm, stand firm.
ya kwamba inabidi sasa simameni imara, simameni imara, simameni imara,
Stand firm.
simama imara, kwa sababu kunayo shida.
Because there is a problem. The church cannot be there without a solution.
Kanisa haiwezi kosa suluhisho.
There must be a solution.
Lazima kuwepo na suluhisho.
There must be a solution, Annex.
Lazima kuwe na suluhisho Annex.
Wamama wamechoka na kulea watoto wa watoto wao.
Wamama wamechoka. Wamama wamechoka kulea watoto watoto wao.
Wanatoka Annex hapa, wanazaa na wazee ambaye hawajui.
Wanatoka hapa Annex, wanazana wazee ambao hata wajui.
Maisha ikishalemea yeye anarushia mama nyumbani.
Maisha ikishamlemea anamrushia mamake nyumbani.
Ulipelekwa kusoma ama kushika mimba?
Ulipelekwa kusoma ama kushika mimba?
I am a very bad pastor.
Mimi ni mchungaji ulio mbaya kabisa.
You will excuse me.
Utaniwie radhi, lakini mimi ndio mchungaji mbaya zaidi,
But I'm the worst pastor because I rebuke sin the way it is.
kwa sababu naikemea dhambi jinsi ilivyo.
The Bible says in the book of Daniel, why was David asking this question?
Leo inasema kitabu cha Danieli, kwa nini Daudi aliuliza swali hili?
Very serious.
Nyeti nyeti kabisa.
I know these things are never preached in your churches.
Nacho kwamba haya mambo hayahubiriwi katika makanisa zenu.
So you are very worried. Who is this?
Kwa hivyo unashangaa ni nani huyu?
The Bible says in Daniel,
Biblia inasema kitabu cha Danieli.
this is the problem. I want to talk about it stepwise, stepwise.
Hii ndio shida ambayo ningependa kuzungumzia hatua kwa hatua.
And I know parents are listening to me.
Na najua kwamba wazazi wananisikiliza.
I am also a parent.
Mimi pia ni mzazi.
I know parents are listening to me.
Na najua kwamba wazazi wananisikiliza.
Because nyinyi wazazi mmechoka na hii ujinga ya vijana
Kwa sababu nyinyi wazazi umechoka na ujinga ya vijana
ya kukuja Moi University badala ya kusoma anatupa watoto kwa mto.
ya kukuja Moi University, badala ya kusoma anatupa watoto kwa mto.
Eti mwanaume anajifanya amepak wadada 1 2 3 imefika 10.
Anajifanya kwamba ameweka wasichana wamefika 10.
Eti anapima kama yeye ni mwanaume.
Anapima kama yeye ni mwanaume.
Mimi niko na bibi moja na mimi ni mwanaume.
Mimi niko na bibi moja na mimi ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume, ndevu inamea.
Mimi ni mwanaume na ndevu inamea.
Wanaume ngapi? Eti wa mama 5 ndio prove wewe ni mwanaume. Mwambie jirani imejenga nani? He says, the book of Daniel,
Anasema kitabu cha Danieli
chapter 1 verse 3.
sura ya kwanza mstari wa 3.
This is the problem.
Hii ndio shida.
It is a very simple verse, I'll digest it.
Hii ni andiko ambalo rahisi ambayo nitaweza kuishughulikia.
The Bible says, then the king orders Ashpenaz, the chief of staff,
Biblia inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake
to bring to the palace some of the young men of Annex.
awaletee baadhi ya wana wa Annex,
Some of the young men of Annex
baadhi ya wana wa Annex vijana wa uzao wa kifalme
in a royal family and others noble families
na za uzao wa kiungwana,
who had been brought to Babylon
vijana waliokuwa wameletwa Babeli kama mateka,
as captives. Select only strong, healthy, and good-looking young men.
vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wa ujuzi wa hekima.
He said, make sure that they are well versed in every branch of learning.
Anasema hakikisha ya kwamba wana ufahamu katika kila elimu.
Is this not Moi University?
Je, hii si Moi University?
Is this not Annex?
Je, hii sio Annex?
Where the Bible says,
Mahali ambapo Biblia inasema,
Overseer talked about it somewhere,
mchungaji alizungumzia mahali hapo, mwangalizi,
the doctrine of Nani?
mafundisho ya Balaamu.
Balaam.
Mafundisho ya Balaamu.
This is what caused, this is the problem.
Hii ndio iliyoleta hii ndio shida.
Because the very children of God,
Kwa sababu watoto wa Mungu, watoto wa Annex waliumbwa na Yehova.
the children of Annex, are created by Jehovah. These people you see here, kiburi ndio wako nayo, lakini ni watoto wa Mungu, waliumbwa na Mungu.
Au watu unaoona hapa ni kiburi tu wako nayo, lakini ni watoto wa Mungu, waliumbwa na Mungu.
The people you see here, these are the children of God.
Hao watu unaotazama hapa ni watoto wa Mungu,
Hawa wamelelewa na Mungu, sio wazazi.
wamelelewa na Mungu na si wazazi.
Hakuna mzazi anazalea mtoto, ni Mungu.
Hakuna mzazi ambaye analea mtoto, ni Mungu.
Hakuna mzazi ako na mamlaka ya kulea mtoto.
Hakuna mzazi ako na mamlaka ya kulea mtoto.
Hakuna mzazi Annex ambaye ako na uwezo wa kulea mtoto.
Hakuna mzazi hapa Annex ambaye ako na uwezo wa kulea mtoto.
Ni Mungu ni amelea hawa,
Ni Mungu ambaye amewalea,
lakini kwa sababu ya kiburi, they are now worshiping the devil.
lakini kwa sababu ya kiburi sasa wanamwabudu shetani.
They are now counting abortions, counting abortions, abortion after abortion, abortion after abortion.
Sasa wanahesabu kwa vya mimba, kwa vya mimba baada ya kwa vya mimba, kwa vya mimba baada ya kwa vya mimba.
Wanafanya kazi ya kutupa watoto kwa river.
Wanafanya kazi ya kutupa watoto
Kwenye mto.
Kufika usiku, watoto wanalia kwa kichwa yake.
Kushika usiku, watoto wanalia kwenye kichwa chake.
The Bible says that when the children of God
Biblia inasema ya kwamba wakati watoto wa Mungu walikuwa waasi
became rebellious and began to worship the devil,
na wakaanza kumwabudu shetani, Biblia inasema Mungu mwenyewe, Yehova mwenyewe, haunisikii, Mungu mwenyewe
the Bible says God himself, Jehovah himself, you don't hear me, God himself handed over Israel to the devil.
alipeana Israeli mwenyewe kwa shetani.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Hii maneno yako ya usherati,
Hii maneno yako ya uasherati,
hii maneno yako ya usherati,
haya maneno yako ya uasherati, Mungu atakutupa yeye mwenyewe.
Mungu atakutupa yeye mwenyewe. This is not the first time
Hii sio mara ya kwanza
that Annex is having a crusade.
ambapo Annex wako na mkutano wa hadhara.
Every time they come to you, they tell you to come to Jesus.
Kila wakati wanakuja kwenu, wanawaambieni kujeni kwa Yesu, hamsikii.
You don't listen. Come to Jesus.
Njoni kwa Yesu, hamsikii.
You don't listen. Come to the Lord.
Njoni kwa Bwana, hamsikii.
You don't listen. A time is coming.
Wakati unakuja
God will dump you to the devil.
Mungu atawatupa kwa shetani na uende jehanamu sasa.
Now, ende jehanamu sasa. But the Bible says, when Babylon took over Jerusalem, when the devil took over the children of God,
Lakini Biblia inasema wakati Babeli iliteka Yerusalemu, wakati shetani aliwateka watoto wa Mungu, kisha Biblia inasema Nebukadneza alikuwa mwenye busara.
then the Bible says, Nebuchadnezzar was wise. Can I tell you why kuna ujinga mingi Annex?
Je, nikwambie kwa nini kuna ujinga mwingi Annex?
I heard somebody say one day
Nilimsikia mtu akisema siku moja
that mimi natamani nione shetani
ya kwamba mimi natamani nimuone shetani, nimalizane naye.
nimalizane na yeye. Huyo ni Mkristo anaongea.
Huyo ni Mkristo anaongea, huyo ni Mkristo anazungumza bila hekima, bila hekima.
Mkristo anaongea bila hekima, without wisdom. He's saying that I want to meet the devil,
Anasema kwamba nataka nikutane na shetani na kisha nikabiliane na shetani.
then deal with the devil. Shetani si mjinga, toa hiyo kwa kichwa yako.
Shetani si mjinga, ondoa hiyo kwa kichwa chako.
The devil is very wise.
Shetani ni mwenye busara sana.
The devil is not foolish.
Shetani si mpumbavu.
You didn't get me.
Hamkunipata.
Alex, your pastor told you
Annex, mchungaji wako alikuambia ya kwamba shetani ni mpumbavu.
that the devil is foolish. The devil is very wise.
Shetani ni mwerevu sana.
He went to heaven and talked to God face to face,
Alienda mbinguni na akazungumza na Mungu ana kwa ana, ambayo wewe huwezi.
which you cannot. Then the Bible says, after they had arrested the children of God,
Kisha Biblia inasema baada ya kuwateka nyara watoto wa Mungu,
the very children of God you see here,
watoto wa Mungu mwenyewe ambao unawaona hapa,
ambayo wanavaa pencil siku hizi, wanavaa pencil,
ambao wanavalia pencil siku hizi, wasichana wadogo
wasichana wadogo wamesimama mbele ya wazazi na sleeveless, matiti inaanguka kwa uso ya baba,
wamesimama mbele ya wazazi na sleeveless, matiti inaanguka kwa uso ya baba.
matiti yako inaanguka kwa uso ya baba yako juu ya ujinga.
Matiti yako inaanguka kwa uso ya baba yako kwa sababu ya ujinga.
Hallelujah.
Hallelujah.
The sound is powerful.
Sauti ni yenye nguvu sana.
The Bible says that when Nebuchadnezzar
Biblia inasema ya kwamba wakati Nebukadneza aliteka Israeli, shetani alikuwa mwenye busara sana.
captured Israel, the devil was very wise. The Bible says he ordered the king to take young men, young men, young men, young men, young men, young men.
Biblia inasema aliamrisha mfalme kuwachukua vijana, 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 vijana.
Why young men?
Ni kwa nini vijana?
Because the young men are the generation for tomorrow.
Kwa sababu vijana ndicho kizazi cha kesho.
Wakati mama amezaa, ako na matumaini ya kwamba siku moja nikikuwa na mzee, nikiwa mzee, nikiwa mzee, niko na watoto,
Wakati mama amezaa, ako na matumaini kwamba siku moja nikiwa mzee, nikiwa mzee, niko na watoto,
siku moja nikizeeka nitawacha watoto, watoto watanisaidia.
siku moja nikizeeka nitawacha watoto, watoto watanisaidia.
The devil was aware
Shetani alikuwa anajua
that The only way to finish Annex
ya kwamba njia pekee ya kumaliza Annex ni kuwanasa vijana na kuwateka vijana,
is to catch the young men and to arrest the young men. The young men who are learned, the professors who are here.
vijana ambao wamesoma, maprofesa ambao wako hapa.
Nimeshtuka wengine pia ni DIC, called what? DCIs.
Nimeshtuka kwamba wengine ni DCI.
Ana nini DCI ambaye hajui kuona shetani?
Yeye ni DCI ambaye hawezi kumwona shetani.
Salimiana nani?
Salimiana nani?
Wajinga wamejaa church.
Wajinga wamejaa kanisani.
Yeye ni DCI na hajui kuona shetani.
Yeye ni DCI lakini hajui kuona shetani.
The Bible says they took the young men, the students of Moi University.
Biblia inasema waliwachukua vijana wadogo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi, na kisha anasema
Then he's saying, he's looking for strong men, vijana wa nguvu, vijana wa maana.
anawatafuta vijana wenye nguvu, vijana wa nguvu, vijana wa maana.
Shetani hataki kiwete.
Shetani hataki kiwete.
The devil is not looking for cripples.
Shetani hawatafuti viwete.
The devil does not need cripples.
Shetani hawahitaji viwete.
The devil is looking for you.
Shetani anakutafuta
Wewe dada mrembo unatembea uchi.
wewe, dada mrembo ambaye unatembea uchi, wewe ndiye shetani ambaye anakutafuta.
Wewe ndio shetani anakutafuta. The devil does not need cripples.
Shetani hahitaji viwete, anasema anawatafuta vijana wadogo, vijana wenye nguvu sana ambao wamesoma.
He's saying he's looking for young men, very strong men who are learned. Let us see what the devil did.
Wacha tuone kile ambacho shetani alifanya.
Kama sio what you see.